Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na sasa huu nadhani huu ni utani sasa, au sio?
Okay.
Ya, nadhani sasa huu ni utani wa Diamond anaofanya Diamond na viongozi wake wanaofanya kwa Steve Nyerere.
Sawa.
Diamond jamani, amemkataa Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, lakini naona hapa ameanza kumtania na Steve Nyerere hana baya.
Sawa. Okay.
Steve Nyerere yeye yuko fresh tu na anamjibu kweli kweli, anamjibu kweli kweli Diamond Platnumz.
Sawa.
Sasa Babu Tale ameweza kumwambia Diamond kwamba tunaomba video zianze kutoka ili utamu uendelee.
Sawa.
Nadhani hii ni comment ya Babu Tale kwa Diamond kwamba sasa ni muda sasa wa kuanza kutoa video tofauti tofauti za EP yako ili utamu uendelee na isifikie kikomo, labda sasa audio watu wameshazichoka wanaacha kuendelea.
Okay. Uendelee. Wanaweza kuachia video.
Kwao anasema tunaomba video zianze kutoka ili utamu uendelee. Sasa Diamond akaichukua hii point ya Babu Tale akaipeleka moja kwa moja kwa Steve, msemaji wa wasanii, au sio?
Okay. Wasanii.
Na kama Steve na Wakazi alivyosema kwamba tu huyu si tu msemaji bali ni mtu ambaye amebeba vision ya msanii.
Okay.
Kuna vitu vingi ambavyo amevitaja, strategies tofauti tofauti za msanii, labda kutoa video, kutoa wimbo, kufanya nini, yeye ndo atakuwa anazisema pia.
Za msanii. Okay.
Kwa akapeleka sasa hili swali la Babu Tale kwa Steve Nyerere kwamba bwana, sasa vipi nitoe video au nisitoe? Diamond akaja akasema, akamjibu Babu Tale kwa kumwambia Steve Nyerere, Babu Tale anasema tunaomba tamko lako, tuachie video.
Okay. Wewe kama mkuu.
Wewe kama mkuu, kwa sababu jamani, Wakazi hapa amesemaje?
Okay.
Kwamba huyu anasema hivi, Wakazi anasema hivi, Wakazi anasema hivi, isitoshe viongozi hawajampa tu usemaji bali pia ni chief strategist of Music Federation.
Sawa.
To put it in context, ni mtu ambaye ni wa mipango, mikakati, allocation ya funds, vision na etc.
Mambo mengi sana.
Kwa vision ya msanii au muziki, allocation ya funds, mipango na mikakati
Kwa masuala ya pesa. Okay. Ya msanii.
ya msanii.
Kwa maana yake nataka nitoe ngoma mwaka huu. Steve. Vipi unasemaje? Ngoma sasa hivi mwezi wa ngapi huu?
Lakini sasa hivi vitu sio kwa msanii jamani moja moja, ni wasanii wote.
Kwa shiriki wote. Okay.
Kwa hiki kitu ambacho amekifanya yeye Diamond ni kama tu vile masihala kwamba bwana yeye kama anahusika na vision ya msanii nani nani, muziki wetu unaenda wapi?
Utani. Okay. Unaangalia hii hali hii wa kutoa ngoma au unasemaje?
Je, hasa hivi ni muda sahihi?
Kwa Steve kaambia tuli, acha kwanza.
Lakini Steve amekuja kumjibu Diamond Platnumz kwa kumwambia tulia kwanza kijana.
Usitoe. Tulia kwanza.
Steve Nyerere mimi nimemkubali, hana baya.
Kwamba Monde anataka kutoa lakini amezuiliwa.
Yeah.
Ameambiwa kwamba tulia kwanza kijana. Mambo kae sawa. Kwa hiyo usiharakishe sana mambo yakaenda, mwisho ukatoa ngoma video zisitembee. Kaa kwa kutulia.
Diamond akaja akamwambia Steve Nyerere kwamba Babu Tale, msemaji kasema nitulie kwanza, nami natulia mpaka akinipa tamko niachie videos.
Ni utani sasa hivi imekuwa tu utani. Kwa Mondi Steve mtu mchekeshaji.
Sasa unamjua Steve, ndo maana hata nani yule nani huyo Wakazi anasema kwamba mmempa mtu ambaye yeye vision yake ni comedian.
Anaita press alafu anaanza kwambia kuna mtu hapa Tanzania hapa ana kazi nzuri kama mimi. Tanzania hii. Katika nchi hii kuna mtu ana kazi kuliko mimi. Kwambia, wanaambia wewe una kazi gani? Ni mhamasishaji wa nyumba ni choo. Tanzania. Hapo iko siasa, mimi waandishi wa habari hapo nini. Sasa, Steve wake kweli. Mambo ni moto lakini yuko vizuri.
Lakini Steve anasema kwamba Steve ameweza kuandika hapa jumbe tofauti tofauti kutokana na kwamba watu wanamkataa sana.
Wanamkataa. Okay.
Amekuja na kusema kwamba Diamond, usimhukumu mtu au balozi wako kwa jambo ambalo nyuma yake nadhani ukweli unaujua. Kikubwa tuombeane heri tu, tuungane wote. Wote tuna nia moja ya kujenga nyumba moja.
Upendo ndo kila kitu.
Okay.
Na akaweka pia hapa video ambayo alikuwa akizungumza, anasema hivi.
Wasafi anatamka hadharani, rafiki yangu, mdogo wangu, umeshanielewa kwamba mimi hizi tuzo kwanza haziamini, pili anataka muundo fulani uwepo ambao anauona yeye utatusaidia sisi wote.
Ambaye anauona yeye.
Mkaenda kumshambulia kwenye press.
Umeshanielewa? Nisikilize, nisikilize basi.
Ngoja amalize. Na hapo ndo mlipokosea kabisa.
Hilo ndo unalishindwa.
Press yenu mlikuwa mnamshambulia Diamond.
Mimi nimeenda kwenye ile press.
Na mkafikia mpaka hatua eti tutamsue.
Na ndio muda wake.
Mimi nataka kumuelezea, ndio maana nimegusia hapo uelewe kitu gani.
Na sisi tumezungumza sana. Press ya shirikisho wanamshambulia Diamond.
Wewe unataka nielezee hilo.
Basi mwache Steve wangu.
Moja ya ile press. Mimi nimeitwa, nimekuja kwenye ile press kama mgeni.
Ndio. Kama mgeni wa kutambulishwa.
Nimetambulishwa. Mzee Yusuf ana nafasi ya kuongea yeye kama kiongozi wa, sina mamlaka ya kuanza kumwambia hapana.
Huna mamlaka.
Mimi ni mtambulishwaji tu.
Hujakabidhiwa mafaili bado.
Umeshanielewa? Sijakabidhiwa chochote kile kumwambia Mzee Yusuf hiyo kauli kama kwetu tunataka muungano, sidhani kama ni kauli nzuri. Mkurugenzi wa Wasafi.
Unaona. Kwa yeye jamaa alikuwa anajaribu kuelezea hapo kwamba hata Diamond bwana, kitendo cha kukataa zile tuzo inaonyesha kabisa sio na.
Okay.
Lakini Fid Q pia jana nilimsikia anasema hizi tuzo uzuri wake ni kwamba ni kupeleka maombi. Unapeleka ni kwamba na mimi nataka nishiriki kwenye hizi tuzo kwa kipeleka basi unaunganishwa mle kushirikishwa.
Kwenye hizi tuzo. Okay.
Lakini anasema kama wewe unaona kwamba hizi tuzo hazifai, kama wewe unaona kwamba hizi tuzo ni ndogo sana, mimi ni mkubwa kuliko hizi tuzo, acha kupeleka nanili.
Okay.
Alafu watu wakija kukuuliza useme tu kwamba mimi ni mkubwa kuliko hizi nini?
Hizi tuzo kwa sikutaka kushiriki.
Hizi tuzo, sikutaka kushiriki. Kwa sababu anasema huwezi ukaandikwa kama haujasubmit nini maombi.
Maombi. Kama na mimi nataka niwepo.
Na mimi nataka niwepo kwenye tuzo.
Sawa? Kwa
Kwa anasema Fid Q kwamba kama wewe unajiona kwamba wewe ni mkubwa kuliko hizi tuzo, achana nazo.
hizi tuzo ni ndogo, mimi sasa kasumbukia. Tusumbukie tuzo za hivi mimi.
Waache wale ambao wanaotaka wapambanie.
Wache watu wapambanie. Okay. Lakini sometimes tuzo za nyumbani zinakuheshimisha.
Nzuri sana.
Yani kwamba nyumbani unatambulika mpaka huko duniani. Sasa lazima kidogo mambo yakae sawa bana. Unajua mambo ya muziki haya bana, sisi wengine sio wataalamu wa muziki, kwa hiyo kaanza kuongea sana, unajua nini wewe, kaa kimya. Ndio hivyo, ila tunajaribu kuongea kitu ambacho tunakiona kimeandikwa mtandaoni, vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi Mondi anamtania Steve, ndo msemaji ya mwisho kwenye EP yake, hadi atakaposema toa kijana, mtaa umekaa kimya sana, Mondi ataachia mawe. Lakini sasa hivi amekausha.
Hapa sasa, hapa ndo atakuwa anasema Steve anampendelea Harmonize.
Ampende nini?
Harmonize, yani Harmonize eti ndo alikuwa anatoa tu nyimbo.
Lakini sisi tumekausha. Unajua kwenye uongozi kama vitu kama hivi inakuwa ni kazi sana. Ndio si kwamba kuongoza watu inahitaji upeo wa akili kubwa mno. Kwa hiyo hapo hivi na watu wanaweza kawa na mind wakaanza kuchukulia kwamba sio mshikaji mchongo tu, kiongozi wa madili wa michongo, na kwa sio mshikaji.
Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.